Oya mwana, kama hujasubscribe kwa channel hii kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5.
2, 3, 4, 5.
Subscribe, subscribe because hii ndio channel yetu inakuletea the best story kutoka hapa Tanzania, kutoka Arusha, kutoka wapi, lakini tuko hapa Bahrain, Middle East. Tunakuletea story ambazo zinaelimisha kila siku na kila saa. Lakini kuna mshikaji wetu anaitwa Chimakeke. Kabla sijamintroduce Chimakeke, huyo mmeshamjua anaitwa Kinaro.
Yo, ni aje wazee, kwanza karibuni sana wazee, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa kabisa kutoka Middle East hapa. Hii ndio channel ya kwanza unanipata ya watu wa Afrika hususan, tunaweza tukasema kwa ujumla, kwa sababu tunapiga story ambazo zinatuhusu sisi kama Waafrika, kama ndugu kuweza
Tunapiga stories zinazotuhusu. Kama dada zetu wanaofanya kazi za nyumba wanateseka, tutaongelea.
yani pia tuko hapa tutaongelea hizo mambo, lakini pia wewe unateseka pia ni mwanaume na kazi yako labda uko nayo pia tutaongelea, tunaongelea pia tutaongea, tutakuinform.
Kama unateseka ni mwanaume pia tunakuongelea. Kama kuna nafasi za kazi pia tutakwambia.
Unajua bana, sisi tunatoa shout kwanza kwa watu, lakini pia kitu ambacho tunakifanya pia ni kama kukumbushana pia kwa sababu ni kitu muhimu sana mwanangu, si unajua.
Leo kabisa
So kitu kimoja ni kwamba kuna msela tunataka ni Mtanzania mwenzetu ako London hapo.
kuna msela. Ako hapo London. London, lakini ni muuni sana, muuni.
Mshikaji anafanya kazi kubwa sana, ni muuni mmoja mzuri, ako na akili, ako smart sana yule mwamba.
Akili ni mingi na pamoja hajaenda shuleni, si unajua? Shule si kwamba tukienda chuo ukapata degree na kila kitu ndo unakuwa unaweza ukawa unafikiria.
Hapana.
Kuna mambo mawili katika dunia. Kuna elimu ya chuoni kule, umeenda chuoni umepata elimu.
Ya shule ndio na ya, basi.
Lakini bado kuna elimu ile ya wauni. Elimu ya wauni ni ya kimaisha.
Sasa hii ndio ya kimaisha na hii ndio ya muhimu.
Hii ndio ya kimaisha. Sikiza hiyo.
Msiondoke, nimekuja kukaa sehemu peke yangu, sio bwana, niongee na Waswahili pengine mtanielewa.
Sikia. Sikia.
Angalia, ni muhimu sana kujipenda, kujikubali na kujiamini wewe kwanza.
Sikia mudu wewe. Vitu hivi?
Umeona?
Usitafute watu wakupende, wakukubali, wakuamini.
Vitu hivi?
Nina sababu isiyopungua moja kwa nini.
Msikize.
Ukijipenda, ukijikubali na ukijiamini, unajua all starts with you, wazungu wanasemaga. Wale watakupenda, watakukubali na watakuamini.
Kizungu pia mbaya sana.
Usipiganie watu wakupenda, wakukubali, wakuamini. Watakuwa wanaleta shobo tu. Sio bwana, unaanza na wewe. Kitu cha pili, ukijipenda, kujikubali na kujiamini, ina maana kwamba wewe mtu yoyote kabla hujampenda umejipenda wewe mwanzo.
Unajipenda wewe.
Kwa hiyo mtu akizingua unatemana naye. Umenyelewa? Sio kwa sababu gani unachagua ku protect your inner peace, your spiritual health, your mental health, your physical health, kwamba wewe unakuja kwanza na sio binafsi na sio roho mbaya. Kwa sababu gani? Afya yako ni muhimu zaidi. Umenyelewa? Sijui watu wanapenda zaidi kuliko wanavyojipenda, wanaokubali watu zaidi kuliko wanavyojikubali. Ndio maana mnachoma watu visu, ndio maana mnakuja mnatia watu moto, ndio maana mnakwenda mnaroga watu.
Wewe chao, chao, chao.
Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ujipendi, unapenda. Ukijipenda mwanangu, mtu akizingua unamkataa, kaa kule nakupenda, ila najipenda zaidi.
Na dole la kati kabisa.
Mimi ni muhimu zaidi kuliko wewe, kwa sababu bila mimi hamna chochote. Una protect, ni muhimu sana kuprotect afya yako. Umenyelewa? Sijui. Kwa hiyo wadogo zangu, mjifunze kujipenda kwanza kabla hujapenda mtu mwingine yoyote.
Jipende sana.
Wewe anza na kumpenda mtu uone kama utafanya kitu, maana muli vizuri, amuvai vizuri, amukae sehemu nzuri, ela mnatumia kisengesenge kizembe. Kwa sababu gani? Ujipendi. Mtu hawezi kukupenda kama ujipendi, atakutumia tu. Kwa nini hamuelewi? Kwa nini hamuoni mifano kutoka kazini na dada zenu nyie? Msiondoke, msiondoke.
So bana ni muuni sana, lakini mshikaji mmoja yuko smart sana.
Muuni sana yani. Anakupea fact.
Anakupea fact. Unajua hata kitu akikwambia kinafikirika.
Ni kitu ambacho kinakuamsha akili.
Yeah,
Huyu ndiye Andrew Tate wa Tanzania.
yeah. Yaani hususa kwa upande wetu pale UK, kutoka UK, sisi shout out sana kwake.
Ukisikia Andrew Tate, huyu ndiye Andrew Tate wetu.
Tunamkubali sana mambo yetu.
Chimakeke, wewe ni mshikaji sana.
Bana bro.
Kuna siku tutapatana da tu, da Arusha au labda Mombasa au Zanzibar.
Au Zanzibar mwanangu, tumeenda vacation tunagongana hapa Zanzibar pale.
Kuna siku tutapatana, si ndio? Chao, na hiyo ilikuwa ni Zablon Loy Show. Kumbukeni, every time every day, shout out to Chimakeke pale TikTok. Cheers.